CCM oye! Nimeona mkutano mkuu wa vijana jana, lakini mimi nisiwe mnafiki. Kiukweli leo akina mama mmependeza, hongereni sana. Mmevaa sare ya CCM, mmeonekana mmependeza, hata mkipiga picha zikaonekana mitandaoni, najua leo Kondoa kuna jambo. Hii sare amenipa jana, nimepeleka kwa fundi kushona pale nipata mimi gauni, amechelewa kushona. Na nimemwambia yule fundi likisha wakati wowote aliletee nivae na wenzangu. CCM oye! Mheshimiwa Waziri amesema maneno mazito katika uchaguzi huu, sipendi kuyarudia. Umetoka nyumbani, umeacha shughuli zako, umekuja hapa kuja kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, kuja kumchagua mwenyekiti ambaye atawaongoza nyinyi wanawake. Niwaombe, usichague kiongozi kwa ushawishi. Uchague kiongozi kwa jinsi unavyomwangalia kama yuko tayari kuivusha umoja wa wanawake Tanzania, na sio vinginevyo. Mtawaona, mtaangalia, mtaona na sifa zao. Uchaguzi hatujaribu, na ukijaribu ujue huyo unamchagua leo atakuwa ndani ya miaka 5. Mimi nimewaambia wenzangu hapo ofisini, kwa staili ya kazi ninazoenda mimi hapo wilayani, kama kuna kiongozi ambaye hatuendani pamoja, si lazima amalize miaka 5. Na ile waambieni wanawake hapa, waambieni kwenye kata, kwenye matawi, kama spidi yetu hawezi hata mpira, kuna dirisha dogo, mtu anasajiliwa atoshi, anawekwa pembeni, apelekwa mwingine, shughuli zingine inaendelea. CCM oye! Akina mama oye! Mwisho kabisa, nitajisikia raha sana nikiona kura za wanawake katika uchaguzi wa leo haziharibiki. Huwezi kutoka nyumbani kwako ukaja kuharibu kura. Umepoteza muda, umeacha shughuli, umemwacha na baba mwenye nyumba nyumbani, unakuja kuharibu kura. Inapendeza kweli? Tupige kura kwa makini, tuwachague viongozi wetu. Nimalizie kwa kuwaomba wanawake, tunamaliza uchaguzi wa wilaya, unakuja uchaguzi wa CCM. Msiwe mawakala wa watu.
Naam. Naam.
Wale ambao watakuja kwenye mkutano mkuu wa CCM watakuja, watatimiza haki yao ya msingi ya kupiga kura. Lakini usipige kura kwa ushawishi, angalia sifa za viongozi watakaoteuliwa. CCM oye! Wilaya yetu ina kata 29, ina majimbo mawili ya uchaguzi, na mpaka sasa hivi wajumbe wanaojulikana na tume, Mheshimiwa Makoa na Mheshimiwa Ashatu. Tuwapigie makofi mengi sana. Ni marufuku kwa kiongozi yoyote wa CCM ambaye anakuwa tofauti na wabunge hao wawili. Sisi kama chama sasa hivi tunaangalia nyendo zenu, na tukimaliza uchaguzi wa wilaya humu ndani tuna vitabu. Kuna vitabu vya kanuni ya maadili. Kama kuna watu hawana tabia nzuri ya chama chetu, wataitwa, watahojiwa, wataonywa, na ukiwa na kosa watachukuliwa adhabu. CCM oye! Tuache wabunge wafanye kazi zao vizuri, tuache madiwani wafanye kazi zao vizuri. Hao ndio watuwakilisha serikalini. CCM oye! Leo sio siku yake, lakini tutapanga siku nyingine tutaambizana vizuri ili kila mmoja ajue wajibu wake. Baada ya maelezo hayo, niwatakie uchaguzi mwema. Kidumu Chama cha Mapinduzi!